Na mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unashuhudia, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tukishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Simba wameondoka na ushindi wa magoli 3-0. Wameanza vizuri sana. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba. Eh bana, kwema?
Kwema kabisa, kwema kabisa. Sijui wewe mwandishi.
Leo naona tabasamu meno yote yana
Limerudi, tabasamu limerudi nyumbani.
Limerudi.
Tabasamu limerudi nyumbani.
Gingi ngangi limerudi. Na taarifa hii wafikie wapinzani wetu, tumekuja kimoto mwingine. Mama yangu. Yaani huu msimu huu ndani ya hii ligi, dada yangu nakwambia hivi, mwambie Baraka Mpenja aandae koo kuitangaza Simba kimataifa na kwa ligi za ndani. Mwaka huu ni wetu. Mwaka huu ni wetu. Simba.
Nakwambiaje? Msimu huu. Msimu huu.
Leta mzungu. Leta mzungu. Leta mzungu. Leta mzungu.
Nataka niongee kitu kimoja. Nataka niongee kitu kimoja. Nataka niongee kitu kimoja. Namuomba sana kocha wetu siku moja amwanzishe mzungu ili tujue uwezo wake. Nafasi anazompa, yani tutakuja kumuona mpira hajui. Ndio tunaomba apate kiungo wa kumchezesha, na pia tunaomba amwanzishe kwenye mechi moja. Aanze, sio mtu yani aanze ile mechi mpaka dakika 60 tumwangalie.
Amtafutie mtu mazoezini wa kuweka kuwa amzuie, kwa sababu kila anapoomba mpira watu hawampi. Hapewi mipira.
Kwa hivi tutamuona mpira hajui.
Hapewi mipira.
Yule anajua boli, lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Asanteni sana.
Lete mzungu.
Unasema
Yaani tunakwambia huyu mzungu akipewa nafasi ya kutosha, kesho kutwa hata Jumamosi ile akianza, nakwambia dadangu, haya haya, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu,
Leta mzungu, leta mzungu. Umesikia? Umesikia? Umesikia dadangu? Umesikia? Timu yetu ipo vizuri, hatuna wasiwasi. Umeona? Wewe angalia mwenyewe wachezaji ambao wamecheza, watu wamechezea tatu vizuri kabisa. Kuna Okra, kuna Okwa, Chama ubora wake bado unajulikana, au sio? Umeona? Kanuti kakichafua, tumeona vizuri. Na huyu umeona? Huyu mzungu, umeona huyu mzungu anaitwa Dejan Georgijevic. Umeona? Ana balaa, ana balaa. Leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu.
Wana Yanga, taarifa kwa wana Yanga. Wana Yanga tulieni basi. Wanayanga wameongea sana, wametamba sana. Mimi ni Simba kindakindaki. Kindakindaki. Kia wanayanga wametamba sana. Huyu
Unatuzingua, unatuzingua, unatuzingua. Anatuzingua. Issue kwa vipi? Lazima niseme kweli. Sisi Simba yetu tunaipenda. Na japokuwa tumefungwa na wapinzani wetu. Ila isipokuwa mwalimu wetu bado unaona japokuwa tumepata magoli matatu, lakini sasa timu yetu haina pumzi na hatukai na mpira kwa nini? Yaani tatizo tunaumia hapo. Tumeshinda ndio sawa, lakini sisi hatukai na mpira. Pumzi hatuna. Kocha angalia hili swala na uongozi wetu uangalie hili swala.
Lakini sio wameshinda magoli 3.
Sawa, tumeshinda magoli matatu sawa, haina tatizo. Ila isipokuwa timu yetu inakatika pumzi.
Unakubaliana naye? Unakubaliana naye?
Hajaturidhisha bado.
Ndi kabisa kabisa, tunataka ile pumzi ya moto irudi.
Irudi.
Hatujaiona ile pumzi ya moto.
Sasa unakula lakini haushibi, ndio ilivyo hivyo. Kwa sababu cha kwanza kabisa, sawa, tunacheza mpira lakini namba 6 pale kwetu inakatika, ndio njia iko pale kati. Watufanyie mpango. Yaani sisi Simba, si tufanye mpango, tufanyie mpango namba 6, tufanyie na 9, ndio kitu tunatumia sisi.
Yule Okra yule ni kama alikuwa amekaa benchi na goli lake, ameingia tu anafunga.
Ndio yule ndio fundi wa mpira. Na yule alivyokuja, alivyoingia pale baada ya kuingizwa akatulia, akajua tatizo liko wapi, amekuja alifanyia kazi, tumeona matunda yake. Tunampa muda tu, ni mzuri, tumelizika naye, hatuna shida, tusisahau.
Waambie hatushuki, tushapanda.
Chapanda.
Hatushuki.
Nasemaje? Kitu ninachosema, hao wenzetu wametufunga katika mazingira ya ndumba. Tunawaangalia kimataifa.
Wana Simba! Wana Simba! Tunashukuru tumepata pointi 3 muhimu. Tunashukuru.
Wana Simba tumepata pointi 3 muhimu. Ndugu zetu walichokalia wamekalia tu ndumba, lakini tunashukuru tumepata pointi 3 muhimu. Wachezaji wetu wamejituma, tumeona, kwa sababu kufunga Geita Gold sio ulele mama, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru, kama alivyoongea mwana Simba mwenzangu hapa, kuna marekebisho kocha nafikiri atafanyia kazi, kila kitu kitaenda sawa.
Mlete mzungu.
Ndugu zetu wanatamba mpaka hivi leo, mpaka wanaongea kwamba Simba sasa hivi wako tayari, wanaweza kujiandaa na maandalizi ya sensa kuhesabiwa, tumeshamalizana nao wanavyoongea.
Tumalize.
Wanatamba, umeona? Wana Simba sisi si lolote, tumesajili mzungu wa mchongo. Mzungu wa mchongo.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.